Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko nchini Kenya. Hii bwana inasemekana kwamba chanzo cha fujo, vurugu ambazo zimepelekewa na zimetokana na maandamano ambayo yamejitokeza huko Kenya ni kutokana na kushuka kwa uchumi kwenye upande, kwanza kabisa sorry, katika upande wa dola ya Marekani ukilinganisha na fedha ya Kikenya, ni kwamba fedha ya Kenya imeshuka sana thamani kutokana na uchumi, hali ya uchumi kuporomoka, na pia vile vile bidhaa muhimu zimepanda kupitiliza, kitu ambacho kimewafanya Wakenya wakiongozwa na kiongozi wa kinara wa upinzani ambaye anafahamika kwa jina la Raila Odinga kupinga maamuzi na uendeshwaji wa nchi ya Kenya ambao sasa hivi inaendeshwa na William Ruto ambaye ndiye rais wa nchi hiyo ya Kenya. Raila Odinga alipoteza nafasi baada ya uchaguzi wa nchini Kenya ambao umefanyika hivi karibuni tu, ambapo sasa hivi baada ya hali ya uchumi na hali ya maisha kuwa ngumu zaidi, Raila Odinga amewashauri wa Kenya wajitokeze na kufanya maandamano kuelekea katikati ya jiji la Nairobi kwa ajili ya kulalamikia au kutaka maamuzi au kutaka suluhisho juu ya hali ya maisha kupanda kiasi hicho, hususan kwenye bei ya bidhaa muhimu. So kutokana na maandamano hayo basi ni kwamba hali imekuwa si shwari, kumekuwepo na mizozo, kusukumana, kupigana mabomu ya machozi na vitu vingine kama hivyo, ili mradi tu kutuliza ghasia. Polisi wa nchini Kenya wamekuwa wakijitahidi kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali inakuwa shwari kutokana na maandamano hayo. So mnamo siku ya tarehe 19, Mheshimiwa Raila Odinga akiwa kama kinara wa kambi pinzani huko Kenya alitoa rai kwa wananchi ambao wanaathirika na suala zima la mabadiliko hayo ya uchumi nchini humo wajitokeze kwa ajili ya maandamano hayo. Na kweli mnamo tarehe 20 hivyo ndivyo ilivyokuwa, na ndipo hapo ghasia zikaanza mpaka leo hii tarehe 21. So kupitia vyombo vya habari tofauti tofauti na page tofauti tofauti zimeposti video pamoja na matukio ya picha kutokana na vitu ambavyo vinaendelea huko nchini Kenya. Kwa mfano hii page hapa wameonyesha jinsi gani huko wananchi wanavyolalamika kuhusiana na kinachoendelea huko nchini Kenya.
Angalia. Nini?
Tunaimba kwa baba yetu
Ndio huyu jamaa, ndio huyu.
We are not armed.
Mheshimiwa.
Ya hapo ni wananchi walikuwa wamejitokeza wakizungumza na jeshi ambalo lilikuwepo pia mtaani kwa ajili ya kuzuia ghasia kuhusiana na jinsi wenyewe walivyo. Wanasema kwamba wapo mitaani kwa ajili ya maandamano bila kuleta ghasia, lakini hawajapenda kitu ambacho wanafanyiwa.
Nampigia saa hii.
Ndio huyu yeye anatupigia.
Ya, na hapo ni kwamba Wakenya walikuwa wanamuwashia moto OCS aliyezuia maandamano hayo. So kiukweli hali imekuwa
Watu wameanza mapema.
Wewe bwana OCS, wacha kutoroka wananchi bwana. Wacha kunitoroka, mimi nakuita kama Mkenya mwenzako. Uniambie unanipiga tear gas, nimefanya nini?
Tumefanya nini? Tunapigwa tear gas.
Umekosa nini kunipiga tear gas?
What have we done?
Ndio huyu OCS huyu, kwa nini anatoroka wananchi? Unatoroka wananchi.
Ya, so hivyo ndivyo hali ilivyo. Naam, kama wewe pia ni Mkenya, hebu tuwekee maoni yako hapo katika comment section tuweze kujua nini hasa na kipi ambacho mnakutana nacho kwa sasa hivi.
Unakimbia kwa nini? Wewe tuambie unatupiga tear gas, tumekosa nini?
What have we done?
Wacha tuongee na OCS bwana. Wacha tuongee na OCS. OCS, wacha kutoroka. Wacha kutoroka wananchi. Wacha niongee na yeye bwana.
Ya, ni katika maeneo mengine tofauti tofauti huko nchini Kenya ni kwamba video zinaonyesha maandamano ambayo yalivyokuwa yanaendelea huko Kenya, na kuna baadhi ya maeneo kidogo wananchi walikuwa na ghadhabu kupitiliza.
So wananchi wanalalamikia zaidi swala zima la kupanda kwa bei hususan kwa vitu vya muhimu kama vile unga. Tunafahamu kwamba unga bwana ukipanda bei lazima utagusa watu wengi sana, na hicho ndicho kilichotokea hapa. Ni kwamba hapa kuna mwananchi alikuwa anaelezea issue ya unga kupanda bei ni moja kati ya sababu kubwa sana ambayo imewafanya wao wajitokeze na kuunga mkono maandamano hayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali inarudi kuwa kama ilivyokuwa hapo awali.
Bei yake iko juu tu kama hii unga, bei yake iko juu tu sana.
Sana wapandisha chumvi.
Atuida pandisheni hata chumvi kama hii unga.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini pia vile vile kitu cha kusikitisha zaidi ni kufuatia kwa kuna kifo kimejitokeza, kuna mtu amepigwa risasi huko huko Kenya katika ghasia hizo. Ni moja kati ya damage ambazo zimejitokeza, lakini all in all ni kwamba hali Kenya sio shwari mpaka hivi sasa.
Nĩaringwo ũyũ ũrĩkũ? The man nĩaringwo ritho sweta ĩkũrimuvĩte mbere.
Yeah, so hali imekuwa ni tete kweli kweli. Yeah, so ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili swala? Nataka hapa niangalie pia baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kufuatia kwa hii issue ambayo inaendelea huko nchini Kenya. Okay, kuna posti hapa wameweka, wameandika kwamba polisi wa kutuliza ghasia nchini Kenya wamelazimika kuwatawanya waandamanaji ikiwa ni siku ya kwanza ya maandamano ya amani nchi nzima. Ni siku ya kwanza ya maandamano hayo ya amani nchini Kenya yaliyoitishwa na kinara wa upinzani Raila Odinga kwa lengo la kupinga kupanda kwa gharama za maisha. Maandamano hayo yanayoendelea kukua kwa kasi katika maeneo mbalimbali ya nchini humo Kenya yanapingwa na polisi kwa madai kwamba hayana uhalali, huku baadhi ya barabara nyeti zikifungwa kwa kuzingatia usalama. So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko Kenya. Ngoja tucheki hapa comment zinasemaje, tuone hapa watu wameweka maoni gani kuhusiana na hii issue. Kuna mtu hapa anasema bwana, sio hali ngumu ya maisha, kuna kitu kinatafutwa, mtaelewa tu baadaye. Ruto ni wa kumuombea sana. Okay. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, Ruto awafikirie wananchi wake, ajitahidi kuwepo na amani nchini humo Kenya. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli kinachoendelea sasa hivi Kenya kinasikitisha. Wakenya nao pia wanapenda sana fujo. Sisi huku mbona tunakubali kila kitu, watu ige huku wa Tanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.